Coach, ukipenda unaweza ukaniita ni Coach Hamis Mwakinyo kutoka Mafia Boxing Promotion. Cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutukutanisha hapa leo hii katika jambo letu hili. Na pili, nashukuru uwepo wenu waandishi wa habari. Na tatu, naishukuru kampuni yangu ya Mafia Boxing Promotion kwa kuweza kutuandalia pambano kubwa ambalo litafanyika siku ya Jumamosi tarehe 10 Magomeni, na kuelezea jinsi gani mabondia wamejiandaa na mpambano huo. Ila mabondia wenyewe watakapokuja wataelezea kwa sababu wanayafahamu, lakini kuna bondia kutoka Venezuela ambaye atacheza na Richard, kuna mwingine kutoka South Africa ambaye atacheza na Said Chino, na mwingine kutoka Thailand ambaye atacheza na Ibrahim Mafia. Mimi nasema maandalizi ni makubwa, ni mazuri sana kwa sababu Mafia Boxing Promotion inajali mabondia wake kuhusu malazi, mavazi na malaji. Kwa hiyo pambano litakuwa la aina yake, na pia limepewa jina la The One, kwamba lazima mmoja alale na atakayeshinda ni wa Mafia Boxing Promotion. Na The One pia vile vile unaweza ukaitafsiri kwa maana nyingine kuwa hakuna kama Mafia Boxing Promotion hapa nchini. Yeah. Kadi itakuwa ni Ibrahim Mafia. Yeye mwenyewe ataelezea kwa urefu zaidi kwa sababu jina lake amelikariria.
Dai bwana, habarini za muda huu ndugu zangu, mashabiki wa boxing na wapenzi wa mchezo wa ngumi. Napenda kuwasalimia kwa wenyewe wanasema jina la muungano au sio, kazi endelee. Naamini kazi basi inaendelea kweli. Pia ningependa kuwashukuru promotion yangu ya Mafia Boxing Promotion kwa kunipa opportunity kwa mara nyingine tena naenda kuonekana Magomeni hapo tarehe 10 siku ya Jumamosi. Nachoweza kuambia tu Watanzania kwamba mimi niko fiti, niko sawa. Yaani sijui nizungumze vipi. Yaani ni wa moto vibaya sana. Yaani kwamba kwa fitness nilokuwa nayo, kwa vipengele nilivyokutana navyo kwenye hii fight, na wish fight iwe hata kesho, sababu niko fiti mbaya, nimeumia, nimeteseka sana kwa ajili ya hii fight. Kwa hiyo mimi niko tayari kwa ajili ya fight hata kesho.
Wa Tanzania. Assalamu alaikum wa Tanzania. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika salama mpaka siku hii ya press, na pia vile vile nishukuru kampuni yangu Mafia Boxing Promotion kwa maandalizi ambayo wamenifanyia na mpaka sasa kuwa katika hali hii. Nachotaka kuambia tu mashabiki zangu, siku ya tarehe 10, siku ya Jumamosi, kutakuwa na pambano la aina yake, na main card itakuwa ni mimi mwenyewe dhidi ya bondia kutoka Thailand, na wenzangu pia watacheza na bondia kutoka nchi tofauti tofauti ikiwemo South Africa, ikiwemo Kenya, ikiwemo Malawi. Kwa hiyo pambano litakuwa ni la aina yake, na mimi mwenyewe naamini kuwa maandalizi tuliofanya ni makubwa sana.
Asalamu alaykum. Namshukuru Mungu kufika hapa kwa mazoezi niliyojiandaa, naenda kulipiza kisasi juu ya Albert Kimario. Kwa hiyo nimejiandaa vizuri sana na mazoezi, kwa maana juzi kashinda technique knockout dhidi ya mpinzani wake Abedi Zugo. Kwa hiyo ile heshima aliyoondoka nayo inabidi nirudishe. Kwa mimi hapa nakuja kuinua tena taifa langu la Tanzania zaidi ya Albert Kimario. Kwa hiyo Watanzania, naombeni support yenu, dua zenu muhimu sana kwangu. Kwa hiyo nimejiandaa sana pia kwa ajili ya kurudisha heshima. Kwa hiyo bro Abedi Zugo, usijisikie unyonge sana, wadogo zako tupo kwa ajili ya kurudisha heshima yako hapa Tanzania.
Naweza kuwasalimia Watanzania, asalamu alaikum, na napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka kutufikisha siku ya leo. Na pia napenda kuishukuru promotion yangu Mafia Boxing kwa kunipa nafasi nyingine tena ya kuonyesha kile ambacho tunacho Magomeni City Center pale. Kwa hiyo nitakuwa napambana na mpinzani wangu Joseph Wakai kutokea nchini Ghana. Kwa hiyo napenda kuwaambia mashabiki na wadau wote wa mchezo wa ngumi waweze kufika pale siku hiyo ili tuweze kujua kwamba kuna maisha baada ya ngumi au ngumi ndio maisha yetu.
Habari za saizi ndugu waandishi na Watanzania kwa ujumla mnaotazama kupitia media hizi.
Kwanza tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika siku hii ya leo, lakini pia tunashukuru nyinyi waandishi kwa kuweza kusafiri umbali mrefu mkafika hapa kwenye kambi yetu hii. Kubwa zaidi kwanza ni kutaka kuwahabarisha Watanzania kwa ujumla kwamba Mafia Boxing imeandaa pambano kubwa kabisa litakalofanyika siku ya tarehe 10 Jumamosi katika ukumbi wa Magomeni Sokoni. Magomeni Sokoni. Tuna ukumbi ambao ni mkubwa kabisa, ambao uko juu kabisa kule. Nafikiri ni kwa mara ya kwanza tumekwenda kuandaa pambano katika ukumbi huo. Kwa hiyo tunawakaribisha Watanzania wote siku ya tarehe 10, siku ya Jumamosi, Magomeni Sokoni. Mafia Boxing tuna vijana hawa kama mnavyoona, ni vijana ambao kutoka sehemu mbalimbali tumeweka hapa katika sehemu moja. Lengo na madhumuni pia kuwaondoa katika zile dhana tofauti. Vijana wengi leo tunajua jinsi gani wanavyoharibika kimaisha. Kila mtu anakuwa na mawazo yake, anaweza akafanya hiki na hiki na hiki, lakini kuwaleta pamoja ni kwenye kuwasaidia, kuwatoa katika dhana na mawazo hayo pengine walikuwa nayo si mazuri, na kuwaleta katika dhana nzuri ili wao waweze kusaidika katika maisha yao kwa ujumla wake. Wako hapa katika nyumba moja, ni vijana ambao kila mtu ana tabia zake, lakini tuko hapa kama family. Kwa nini? Tuna mwalimu mzuri ambaye kawalea au anazidi kuwalea katika maadili mazuri. It's not easy to deal with different characters in the house. Kila mtu hapa ana tabia zake. Kwa hiyo kuweza kudhibiti zile tabia za watu wote hawa si kitu rahisi. Pongezi kubwa kabisa ziende kwa mwalimu wetu Mwalimu Hamisi Mwakinyo, tuko naye hapa na kila siku wanafanya mazoezi na vijana wako vizuri, hatuna shaka wa Tanzania. Siku ya Jumamosi tuna mapambano, tuna bouts 15. Katika bouts 15, bouts 8 zitakuwa ni za kimataifa. Bouts 8 zitakuwa za kimataifa. Tuna mapambano 15 katika siku hiyo. Kwa hiyo kabla siku hiyo, siku ya tarehe 9, siku ya Ijumaa, kuanzia saa 4 asubuhi utakuwa na tukio zima la upimaji uzito pale Magomeni Sokoni. Watu wote wanakaribishwa pale, wafike, wahudhurie, waangalie vijana jinsi wanavyopima uzito kuelekea pambano kubwa la siku ya Jumamosi. Katika hayo mapambano 15, mapambano 8 tumesema ni ya kimataifa ambayo tuna baadhi ya washiriki hapa. Tunaye Lukman Kimoko ambaye huyu yeye atapigana na Havi kutoka Malawi, Havi Mkacha kutoka Malawi. Lakini pia tuna pambano la Ramadhani H Ramadhani ambaye yeye atapigana na Shimanga kutoka DRC Congo. Lakini tuna pambano la Kalolo Amiri ambaye yeye atapigana na Nkosi kutoka Afrika Kusini. Lakini pia tuna pambano la Mchanja Yohana ambaye yeye atapigana na Joseph Akai kutoka Ghana. Tuna pambano la Salmin Kasim, nafikiri kaeleza hapa, anakwenda kurudisha heshima ambayo kidogo ilitetereka hapa juzi kati baada ya huyu bwana kumwangusha ndugu yetu. Kwa hiyo ameweka ahadi kwamba anakwenda kurudisha heshima kwa Watanzania, na hatuna shaka Mafia Boxing heshima Salmin Kasim atairudisha kwa Watanzania. Lakini pambano jingine, Saidi Chino, nafikiri wengi mnamjua matata yake huyu bwana. Said Chino yeye atapigana na Simpio kutoka Afrika Kusini. Lakini pia tuna pambano la Richard Mtangi ambaye yeye atapigana na Magambo Christopher. Lakini pia tuna pambano ambayo hili ni main card, Ibrahim Mafia atapambana na Pasitsak kutoka Thailand. Hii ndio main card yetu. Hatuna shaka kabisa kwa jinsi vijana walivyoandaliwa, hatuna shaka kwamba tutakuwa na ushindi wa kishindo katika siku hiyo. Tunawakaribisheni Watanzania wote bila kujali rangi, makabila wala itikadi, kila mmoja anakaribishwa, sababu Mafia Boxing ni ya Watanzania wote. Popote utakapokuwa tunakukaribisha. Tiketi zitaanza kupatikana siku ya Ijumaa pale pale Magomeni sokoni. Viingilio VIP ni 20,000, the rest itakuwa ni 10,000. Narudia tena, viingilio VIP vitakuwa ni 20,000, Viliobakia vyote viingilio vya chini ni shilingi 10,000. Karibuni sana Watanzania, tunawakaribisha bila kukosa. Tuje tuwahamasishe na tuwashangilie vijana wetu ili Tanzania irudi katika heshima yake. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.